Zote sheria ya maana sana kwamba kulikuwa na tabia mahakamani ambazo zilikuwa zinashusha hadhi ya mahakama.
Mm. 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 Oh.
Alright? Unajua mahakama
Ni
ni institution inayoheshimika sana sana sana.
sana sana,
Jaji ama hakimu anaheshimika sana.
ni hakuna ofisi ambayo iko na sababu, ofisi zote zinakimbiaga huko ofisi zote.
Unajua anaangaliwa kama rais mwenyewe ameenda mahakamani.
Anaenda mahakamani.
So there's a lot of respect ambayo lazima ilikuwa iwekwe katika mahakama.
Mm. Ukweli.
So sheria mpya ambazo zimewekwa sasa hivi katika mahakama,
Eh. Mm.
hakuna kusoma katiba. Okay, sasa okay, mahakama na katiba sio katiba ya nchi ya Kenya.
Sasa hapa sasa umetuchanganya. Umetuchanganya sana.
Haya, haya,
Tumia unataka unaongelea katiba gani?
hakuna ngono.
Oh, sawa.
Wacha tuseme hivyo sasa, kuja kwa hakuna ngono miongoni mwa wafanyakazi wa mahakama.
Tuseme tucheze na ngono. Mm. Ati hakuna?
Ngono miongoni mwa wafanyakazi wa mahakama.
Miongoni na maanisha kama bibi yangu ni prosecutor na mimi ni judge. Sasa
Okay.
okay. Miongoni na ngoja miongoni.
Unajua ilikuwa inaleta picha mbaya pale. Kuna sheria tu mpya zimewekwa mingi.
Mm.
Wamesema hapa kwamba judges lazima kwanza waweze kupata ruhusa ya kwenda kufungua akaunti nje ya nchi.
Mhm.
Unajua kuna pesa zinaweza, jaji anaweza kuhongwa, alafu hiyo pesa ikawekwa katika yeye huko nje.
Oh. Lakini inaingia. Oh.
Hutafungua akaunti nje ya nchi.
Mm. Anageuza kesi inakuwa briefcase, inaisha.
Ngono kati ya majaji na judicial officers pale na staff.
Eh. Na staff eh.
Eti pale kuna ka staff fulani pale, jaji fulani anamkodolea macho alafu hamna hamna kabla kesi ianze, hubulu hagala hubulu hagala.
Umemesea. Hagala hugula hagala.
Haitafanyika tena.
Mnamo tarehe 26 mwendo wa saa 2, eleza hii mahakama ni nini kilitendeka.
Ndio, haitafanyika tena, haitafanyika tena, haitafanyika tena.
Hiyo haitafanyika tena.
Na sheria zingine nyingi na nafikiri ni kitu ambacho kinatakana kiangaliwe katika tu yani mazingira mengi ya afisi.
Ni ukweli. Mm. Ni ukweli.
Ni tabia mbaya na inashusha hadhi ya afisi yoyote ile, sio mahakama tu peke yake, popote pale ni tabia mbaya ambayo haifai.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na hata kama ukioa, usioe katika ofisi yako. Kwani sioe kwingine huko.
Kwani na si kotini peke yake.
Hatutakubali uoe hapa.
Hapo. Eh, mbona?
Hata kama vile wewe ni kapela sasa ati sasa hapa utafute Matindole.
Sasa mimi hapa Media Max sasa nisiomoke Media Max.
Hakuna kuomoka hapa.
Nisiomoke Media Max.
Omoka huko Radio Maisha.
Nisiende MOFM niomoke.
Omokea huko.
Ati
Huko Citizen.
uko kwa kelele.
Ama huko Jambo.
Ah?
Ukaomoke huko mbali huko.
Uko.
Kabisa huko. Tafuta huko watangazaji wengine wa redio zile zingine.
We. Na nikipenda hapa
Hakuna kupenda hapa. Hauruhusiwi kupenda hapa.
kabisa kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Na sheria zimeanza na mahakama yenyewe imeset example.
Haitafanyika. Ni set example.
Eh.
So hata hapa na pengine popote pale.
Kuna ngono, kuna nini eh. Lakini pia sisi ndio tumeharibia mahakama.
Yes, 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 yes. Fimbo ya mbali haiui nyoka, itaua.
Watu wamekuwa wakicheza na vimbo wa karibu.
Fimbo ya mbali. Mahakamani wamekuwa wakicheza na fimbo ya karibu sana.
Mahakamani.
Majaji wanacheza na pale maafisa tu, wa pale mahakamani tu.
Lakini nyinyi kwa kidogo.
Akiletewa tu file kidogo anaangalia angalia pale, baada ya kuangalia file anaangalia.
Anacheza na vimbo. Anaangalia, lakini nyinyi ndio mmeharibu hizi stories za mahakama. Mlianza kuhusisha maneno ya ngono na mahakama. Oh, katiba ikageuka ikakuwa si katiba ya kusoma. Unasikia, oh, hata wale watu wa ile tabia nyingine mbaya.
Ndio.
Unasikia ati sasa jina yake unajua venye inaitangwa?
Ndio.
Wale watu Biela alikuwa anawapiga vita.
Ndio.
Unajua wanasemanga ni kufanya nini hiyo? Kuchukua sheria mkononi.
Oh, kuchukua sheria mkononi.
Ona sasa. Ona sasa. Wachana na mahakama.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Ni sheria nzuri ya kuleta heshima katika mahakama, natumai pia itakwenda katika afisi zingine zote za umma na za kibinafsi.
Kweli. Bas, ofisi zote.
Cheza nje ya ofisi yako jamani, na tuanzie hapa.
Na tuanze hapa kwetu pia. Na ni mimi niashe kwanza kidogo tu. Alafu
Kuna mahali ungependa tukuache kidogo?
Kidogo tu mpaka nchi ifunguliwe, mpaka nchi ifunguliwe.
Mpaka kifunguliwe.
Mpaka nchi.
Ahlan wa sahlan. Na tukifungua.
Na tukifungua.
Alright, zimesalia dakika 2 timie saa 3 asubuhi.